Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baade. Langu mimi tu ni kuwaambia watazamaji wapendwa, tusichoke, tuunganeni mikono tuweze kuijenga jamii kupitia miradi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni mradi huu ambao kwamba mnauona wakuja kuwasaidia mandugu zetu ambao maeneo yao kama haya yamekauka kiasi kwamba mpaka hivi sasa chakula kimekosekana. Na napenda pia niwaambie ya kwamba chochote ambacho kama alivyowaambia Mwenyezi Mungu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho ni cha kheri utakitanguliza kwa nafsi yako, basi ujue kesho siku ya Kiyama utakwenda kukikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama sivyo chama?
Bila shaka naam, kabisa.
Kwa hivyo tusichoke ndugu zangu watazamaji, tuangalieni hali za watu vile zilivyo na tulinganishe hali hizi na hali zetu wakati tunapokuwa katika matauni, ndipo hapo utakuja kujua umuhimu wa kuwasaidia mandugu zetu kama hawa. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.
Mimi nataka kuongeza kitu kidogo. Nataka tu kuongeza kuambia ndugu zetu wale wote Mwenyezi Mungu aliyowapa. Sisi tumejitolea. Tunapokuja makwenu kuzungumza na nyinyi kuhusu mashruu yoyote ya kheri, basi wewe chukulia sisi tumekuletea wewe deal, tumekuletea wewe biashara ambayo utaifanya pamoja na Mwenyezi Mungu. Biashara ina uhakika 100% kwamba wewe utafaulu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo msituchukie sisi tunaokuja kuambia. Chukulia nimekuletea biashara. Leo ingekuwa ni biashara ya dunia, ungenibusu kichwa ukasema mashallah, umeniletea dili nzuri Sheikh Yusuf, na wewe pia nitakupa kitu kidogo. Sisi tumekuletea dili, hatutaki kitu kidogo, tunataka wewe upate. Sisi lengo letu ni hawa maskini wapate, kama wahitaji msikiti wajengewe, kama wahitaji kisima wapate, kama wahitaji maji, kama wahitaji chakula. Mkituuliza sisi twalipwa nini, hiyo si kazi yenu nyinyi. Sisi Mungu atatulipa azza wa jalla. Lakini ninachoomba tu muelewe kwamba sisi hatuji kuwapa nyinyi dhiki, sisi twawatakia nyinyi kheri. Mkiwa mtaelewa hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kama hamuelewi inshallah Mwenyezi Mungu atawaeleza, atawafahamisha, atawapa mabongo muweze kufahamu na mtushukuru kwa haya tunaowaambia ama haya tunaowaletea, na inshallah taala mtaruzukiwa kwa nia zenu. Mungu awawekee katika mizani hasanati zenu kwa wale wote wenye kujitolea. Barakallahu fikum.
Na sisi hatuwezi kuchoka juu ya jambo hili, tuwaone watu katika shida tushindwe kuwasaidia sisi na tusiweze kuwatafuta wale ambao kwamba wanaweza kuwasaidia. Kwa hivyo ndipo maana ukaona tuwarusha video, kwa sababu tunajua wako wapenda khair ambao kwamba watafuta khairati kama hizi. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.